Kifo ni safari ambayo ya kila mmoja katika sisi. Kifo ni safari ya kila mmoja wetu. Endapo tutakapoweza kukimbia kifo, hatutoweza, hata kama tukawa katika ngome zaidi ya ngome, tukajihifadhi huko chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yudrikumul mauta, kinakufikieni kifo huko huko. Kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu pale ambapo aliposema innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika ya umauti ule ambao mnaukimbia nyinyi huo. Mmekaa mnafikiri kwamba nikienda Zenji umauti haunikuti, nikienda Mtwara umauti haunikuti. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika ya umauti ambao munaukimbia ukimbia, munaenda huku na kule kwa niaba ya kukimbia umauti, hakika ya umauti mulaqikum, ni wenye kukutana na nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukutanisha umauti sambamba na nyinyi. Lakini kama ukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndiye uliyeniumba na katika kuniumba kwako sijakupa namba shilingi 50, kama kufa mimi ni dhamana yangu, basi kutekeleza ibada kwangu mimi ni lazima. Lakini usipoweza kuyatambua maneno kama haya, usipoweza kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamu ya kwamba utakuwa katika wale ambao wenye kupata hasara. Ndipo unaposhindwa kuweza kutekeleza amali mbalimbali za kuweza kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuzama katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakemea, anayakataa, hayataki hata kusikia na kuyaona. Lakini sababu ya kwamba tumesahau kitu kinachoitwa kifo, na tumesahau ya kwamba tutakuja kufufuliwa na kuangaliwa amali zetu, amali ambazo tumeweza kuzitekeleza katika dunia hii. Kama mtu uliswali, siku ya kufa utaiona swala yako, na kama mtu uliweza kutoa zaka, sadaka, siku ya kufa sadaka yako utakuja kuiona. Lakini endapo kama hukuweza kufikiria jambo la kifo, basi tambua kwamba hata kama ukaishi duniani ukawa kiboko wa aina gani, ukawa tajiri wa matajiri, hutoweza kufikiria kitu kinachoitwa kifo. Kwa sababu gani? Kifo umekiacha, hauwezi kukumbuka. Unakumbuka wewe kula raha vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweza kukuneemesha. Mtu anaishi katika dunia hii kwa matakwa ambayo au kwa mujibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajauhitajia. Lakini mtu huyu ni lazima siku katika masiku hataweza kuondoka katika maisha haya ya dunia. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya Al-Imran ambaye anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa, kila nafsi itauonja umauti, itaonja ladha ya umauti. Lakini nafsi hiyo hiyo imejisahau kwamba kuna kufa, imejisahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia mimi niweze kutekeleza maamrisho yake na kadhalika niweze kukatazika yale ambayo kanikataza. Lakini kwa sababu gani? Ajue mwanadamu huyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba mauti kabla ya kuumba uhai ambao analingana nao. Kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kauli hii au katika haya hii ameanza kutanguliza Kitu kinachoitwa umauti. Kwa sababu gani? Umauti ndiyo jambo ambalo ndio jambo la kwanza kuliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaumba umauti kisha ndio kaumba uhai. Lakini watu leo wanausahau umauti, wanasahau kwamba kuna kufa. Tutakuja kupata hasara siku ambayo haitokufaa kitu chochote kile, kitu ambacho unalinga nacho leo duniani, kama una mali, kama una magari, kama una fedha, basi tambua kwamba siku ya Kiyama au siku ukishakufa vitu hivyo vyote havitaweza kukufaa. Kitakachoweza kukufaa wewe ni kile ambacho ulikitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema ya Rabbi, kitu hiki ninakitoa kwako kwa sababu kuna siku mimi nitakuja kuondoka katika ulimwengu huu. Siku katika masiku utakuja kuchukua amana yako kwangu na kuipeleka kwako kupitia malaika wako Israeli, ambaye amepewa cheo cha kuondoa roho zote za waja. Na sifa ya malaika huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo wa kwamba hii dunia yeye alivyoifanya, mfano wa wewe upo katika wakati wa kula, umeweka sahani yako mbele ya chakula, bimaana sahani yako ya chakula ukaiweka mbele yako, jinsi unavyokitazama kile chakula ndipo malaika huyo anapoweza kuitazama dunia nzima. Na kila mtu katika sisi anakuulizia mara tano nzima muda wa siku moja. Sasa je, kila muda anakuulizia ya Rabbi, je, huyo mtu bado muda wake? Hebu mwangalie kwanza, huyu bado muda wake? Anakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia huyu bado, msubirie baada ya muda kadhaa hataweza kuwa tayari. Kwa muda wa siku moja anakuulizia mara tano. Imana ukiangalia hapo katika hizo mara tano katika siku nzima kuna vipindi vya swala vipatikana vitano: asubuhi, adhuhuri, laasri, magharibi, isha. Endapo utakapoweza kutekeleza vipindi vitano hivi, ndipo utakapoweza kuokoka na kuadhibiwa wakati unapotolewa roho, utakapoweza kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini endapo utakapoweza kukwepesha kipindi kimoja na ndio ukafikia wakati wako katika wakati huo au katika kipindi hicho, tambua ya kwamba utakuwa katika wale ambao wa kipindi hicho wenye kupata hasara. Lakini endapo utakapokuwa kila time, kila muda unatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipindi vyote vitano, kabla ya adhana ya subhi umekwisha hudhuria msikitini, kabla ya adhana ya dhuhuri masjidi huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikukose sehemu ambazo kakuamrisha katika misikiti, katika jilsati mbalimbali za kheri, hizo ndizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuamrisha asikukose. Lakini endapo utakapokosekana na wakati wako ukafikia, tambua kwamba hutokuwa usiku wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla mara thania. Na kusini ndugu zangu Waislamu, sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia katika sura Al-Imran ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika surati Zumara, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini akimwambia maneno haya sambamba atufikishie ujumbe na sisi Akamwambia ya kwamba innaka mayitu, hakika yako wewe mtume ni mwenye kufa, utakufa, fanya ufanyavyo, ishi uishivyo, lakini tambua kwamba yaumu minal ayyam, siku katika masiku, fahamu ya kwamba utaweza kuondoka katika sura hii ya dunia na utakuja kwangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno hayo katika surati Zumar, wa innahum mayitun, lakini waambie na hao wengine ambao wanakufuata wewe, na wao ni wenye kufa kadhalika. Lakini utakuta baadhi ya watu wanapinga kwamba hakuna kufa. Huu ni mtihani, huu ni mtihani, na watafute maswali na majibu ya kujibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe mtume ni mwenye kufa na hao wengineo ni wenye kufariki kadhalika, watakufa kwa mapenzi yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwa matakwa yao wenyewe. Na yeyote atakayediriki kujiua mwenyewe, basi atambue kwamba atakayeweza kujisababishia mwenyewe kufa, afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamtia motoni, kwa sababu anaingilia majukumu ambayo hayamuhusu yeye. Kaumbwa na Mwenyezi Mungu aje duniani kuja kufanya ibada na si mambo mengineyo. Hayo mengine ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakula vipi? Mwachie Mwenyezi Mungu. Utalala vipi? Mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu leo mtu huyo huyo anadiriki kujisababishia kifo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu mtu huyo hawezi kumwacha salama. Kwa hakika atamtia motoni, kwa sababu kaingilia majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye mamlaka nayo. Falmu'minu al-aqil, basi muumini mwenye akili, huwa alladhi, huyo ni muumini ambaye la yaftari bihadhihi dunya, ashughuliki kwa maisha haya ya dunia, lakini yeye anaihangaikia akhera yake, kwa sababu dunia, adunia jannatul kufar wa sijnul mu'min, dunia ni pepo ya makafiri, kadhalika na ni gereza kwa waumini. Lakini gereza ambalo muumini huyu akaligeuza lile gereza kuwa ni jahazi, jahazi ambalo la kuweza kujitumia mambo ya khairati, alimradi siku ambaye atakapoweza kufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangalie kwa sura ya bashasha, sura yenye upole, sura ya mahaba. Bimaana mtu huyo mkaridhiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe kuanzia sasa utakuwa katika watu wa peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaweza kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaamrisha kwa mja wake huyu aweze kuyatekeleza. Endapo utakapoweza kwenda kinyume, basi fahamu ya kwamba utakuwa katika wale ambao wenye kupata hasara. Kuna bwana mmoja katika masaidi wanasema kwamba katika kuiangalia zama walipoiangalia dunia, walipoichambua dunia, anasema kwamba hiyo dunia aqallu min alqalili, ni vitu vichache katika vitu vichache mno, lakini waashikuha, na wenye kuipenda hiyo dunia, aqallu min aldhalili, ni madhalili miongoni mwa madhalili mno. Sasa muumini tokea lini akawa mdhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuinua. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo aliposema, man tawadha, yeyote atakayejidhalilisha, atakayejishusha, rafa'ahu Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumuinua, ataweza kumpandisha daraja, kumpa vyeo mbalimbali. Kwa sababu gani?
Kaweza kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu, kaweza kujishusha kwa ajili ya Allah, ajishushi kwa ajili ya mali ya fulani, eti fulani ana magari mengi, nijishusha anipe gari moja. Hajafanya hivyo, kafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaendelea kusema tusimu bisihiriha, hiyo dunia inamtia uziwi mtu, bisihiriha, kwa upumbavu na vitu vya lagha ambavyo vipo ndani ya hiyo dunia. Fahumu, basi hao watu katika hiyo dunia, wale ambao wenye kuipenda hiyo dunia, mutahayiruna bila dalili, ni wenye kuemewa hemewa, hawaelewi, mara leo wako huku, kesho wako kule, kesho huku wako huku, leo wako kule, hawafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa kufa. Wao wanaishughulikia dunia tu, wao wanaishughulikia dunia, dunia na wao, wao na dunia, wanahemewa hemewa, wanatangatanga pasina dalili. Ndipo kadhalika Zainul Abidin amesema naye katika mashekh ambao ameeleza kuhusiana na swala la mauti, anatueleza namna gani tufahamu, namna gani tuishi. Anatuambia kwamba laysa al-gharibu ghariba ash-shami wal yaman, hakuwa mgeni mgeni wa Sham, mgeni wa kutokea Sham na Yemen. Bimaana kama sisi tulivyo hapa Dar es Salaam, hatuwezi kusema mgeni yule ambaye anayetoka Sham na Yemen kwa sababu ya umbali kutoka hapa Dar es Salaam na kuelekea Yemen, au kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Sham. Zainul Abidin anatuambia kwamba laysa al-gharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibul lahdi wal kafani. Anasema kwamba hakuwa mgeni mgeni wa kutokea Sham na Yemen, isipokuwa mgeni ni mgeni yule ambaye lahadi anaingia katika mwanandani, wal kafani, na kuveshwa sanda. Huyo ndio mgeni. Mgeni gani? Huyo ni mgeni ambao wa mauti, ambaye amekuja kwako hujawahi kumuona hata siku moja, ndiyo kwanza leo umekutana nao. Lakini mgeni kama mwanadamu, kila siku unakaa naye, unakula naye, unaongea naye, huyo hawezi kuwa mgeni kwako. Ni mgeni yule ambaye unakutana naye katika mwanandani, au yule ambaye anakufikisha wewe katika mwanandani na anakufanya uvae nguo dhalili, anakufanya uvae sanda. Huyo ndio mgeni ambaye anahitajika kujiandaa naye kwa niaba ya kuweza kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zainul Abidin akaendelea kusema innal ghariba lahu haqqul ghurbatihi ala al-muqimina fil awtani was-sakani. Innal ghariba lahu haqqul ghurbatihi, hakika ya mgeni huyo yeye ana haki ya ugeni wake kwako. Huyo mgeni kwako wewe ana haki mno ya kuwa ni mgeni kwako wewe, japokuwa wewe mwenyewe ufahamu, lakini fahamu kwamba Zainul Abidin anatuambia ya kwamba mgeni huyo ana haki kwako kuwa mgeni, kwa sababu ndiyo mgeni ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuletea na ndiyo mgeni wa kwanza katika maisha yako. Lakini mgeni huyo anakuja alal muqimina, kwa wakazi, fil awtani, katika nchi mbalimbali, wasakani, na makazi mbalimbali. Anaingia popote, hana muda wa kupiga hodi, hana muda wa kukupa taarifa bana, kesho mimi ninakuja. Lakini wageni wetu wa leo utasikia bwana, wiki ijayo mimi ninakuja. Unajiandaa kwa mgeni huyu, huyu hawezi kuwa mgeni. Lakini mgeni huyu ambaye anakuja bila ya hodi wala taarifa ni mgeni ambaye unahitajika kujihadharisha naye mno, unahitajika kujiandaa kila wakati, kila muda, uwe tayari kwa mgeni huyu, uwe tayari kwa niaba ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mgeni huyu vile ambavyo atakapoweza kukujilia. Endapo akakujilia huku anafurahi, Basi fahamu ya kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala umeweza kupata usalama. Akikujia kwa hali ya kuwa yuko katika tofauti na furaha, basi fahamu ya kwamba huko unakoenda kutakuwa ni kugumu kwako, utakosa kile ambacho cha kuweza kujitetea nacho, kwa sababu walikuja waonyaji wakakwambia bwana, kuna swala, ukawapuuzia. Walikuja waonyaji tena, waonyaji wengine wanakuja kwa muda maalum, wakakwambia bwana, hivi sasa hauhitajiki kula mchana, hauhitajiki kufanya jambo la aina yoyote katika mambo ambayo hayahitajiki kuyafanya katika kipindi hiki. Akwambia mimi jina langu naitwa Somo, mimi jina langu naitwa Funga, unahitajika ufunge kwa niaba ya usalama wako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukampuzia. Akaja mgeni mwingine, akaja mtu mwingine, au akaja mwonyaji mwingine au mkumbushaji mwingine kadhalika, akakwambia ya kwamba mimi bwana nimekuja, ninaitwa zaka, unahitajika utoe vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakugea, lakini uliweza kujizuia kwa shilingi 200 yako ukashindwa kutoa, kwa shilingi 500 yako ukashindwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anafanya vile sio kwamba ana shida, anafanya vile kwa usalama wako mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo roho ya mja inatoka inaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo utakapokuja kuona hivi jambo lile ningelidumisha kweli la kutoa, si ningekuwa napata usalama hapo. Jambo la kuswali ningekuwa nalidumisha kila wakati, kila muda, inapofika saa na ninaposikia adhana ningekuwa naenda kuswali, si ningekuwa napata usalama zaidi hapa. Ijumaa mpaka Ijumaa usalama wake ni mdogo sana. Ramadhani mpaka Ramadhani usalama wake ni mdogo sana. Endapo utakapokuwa unafunga sunna ndogo ndogo, ayyamul bidh, yaumul khamis wa yaumul ithnain, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, kuna masiku meupe nayo kadhalika ukaweza kuyafunga, basi utakuwa katika wale ambao wenye kufaulu na kuepukana siku ambayo itatoka roho ya mja kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku hiyo hakuna udhamana. Udhamana wako wewe siku hiyo ni kila ambacho umekitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao ni kutekeleza yale yote Mwenyezi Mungu anatuamrisha. Wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.